Kambi maalumu ya kibingwa ya siku 3 inayohusu magonjwa ya figo na figo kushindwa kufanya kazi imezinduliwa leo jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Baraka Dialysis Center and Polyclinic ya Mikocheni jijini humo. Akizungumza na waandishi wa habari hospitalini hapo, Dr. Fimagwa Hassan, mkurugenzi mtendaji wa TanLink Medical Tourism Agency, ambao ndio waratibu wa kambi hii kwa kushirikiana na Yashoda Hospitals ya nchini India, Baraka Dialysis and Polyclinic pamoja na Figo Foundation, amesema leo ni siku ya kwanza. Kambi hii inatarajiwa kufanyika kwa siku 3 mfululizo.
Kambi yetu inaanza leo tarehe 3, tutakuwepo kesho siku ya tarehe 4 pamoja na tarehe 5, na huduma zinazotolewa hapa ni pamoja na consultation, ushauri, kuonana na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi kwa matatizo ya figo pamoja na upandikizaji wa figo. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale ambao walikuwa bado hawajapata fursa ya kujisajili kushiriki kwenye kambi hii, bado wana nafasi siku ya leo, kesho hadi Jumapili tutakuwepo. Ni Baraka Plaza Mikocheni kwa Warioba, karibu kabisa na kituo cha daladala hapa cha kwa Warioba.
Kwa upande wake, Bi Fahima Hers kutoka Baraka Dialysis Center and Polyclinic ameuhakikishia umma kwamba wamejipanga vema kuwahudumia wale wote watakaoshiriki katika kambi hii ya matibabu ya kibingwa chini ya madaktari bingwa wa figo kutoka nchini India kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa hapa nchini.
Sisi kama Baraka Dialysis ambao ndio wenyeji wa kambi hii na ndipo kambi inapofanyikia, tukishirikiana na TanLink pamoja na Yashoda Hospital from India, tunaendelea kuwasisitiza watu waweze kuendelea kuja kwa ajili ya kuchunguza afya zao, na wale ambao wameshakuwa registered, kesho na kesho kutwa bado daktari atakuwepo na huduma zinaendelea kufanyika. Sisi kama Baraka Dialysis tukishirikiana na TanLink pamoja na Yashoda Hospital tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia kwa chochote kile, kwa maelezo, msaada, ushauri kwa wanaofanya dialysis na wasiofanya dialysis, na wale wote wanaotaka kufanya transplant, kwa maelezo, msaada na jinsi ya kuliendea jambo hili, tuko tayari kwa ajili yenu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya Figo Foundation akawa na haya ya kusema.
Tuko mahali hapa tukiungana na wenzetu ili kuwahudumia. Tunawapenda.
Hawa ni watu ambao tumeamua kushirikiana nao kwa sababu moja kuu. Ni watu ambao wamejikita moja kwa moja katika ufanyaji kazi wa masuala ya figo. Karibuni katika maonyesho yetu haya. Tunaomba mtapata kuchekiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kukagua afya zetu. Karibuni sana.
Dr. Arun Pona, daktari bingwa wa magonjwa ya figo na upandikizaji wa figo kutoka Yashoda Hospitals Hyderabad ya nchini India, naye ameeleza kufurahishwa kuwahudumia Watanzania, kwani uzoefu wa hospitali ya Yashoda yenye hospitali kubwa 4 nchini humo hupandikiza figo zaidi ya wagonjwa 300 hadi 350 kwa mwaka. Hivyo yuko tayari kuwahudumia Watanzania kwa moyo wote.
We have a great infrastructure, 4 hospitals, and we have almost 60 specialties in our hospitals. It's great we have collaborated with the TanLink Association, Baraka Dialysis Unit, and it's a privilege to serve the people of Tanzania. Thank you for the warm welcome again. We are here to help you for the screening of, to detect the kidney diseases, to have a good quality of life on dialysis, and also improve the quality of life with transplant.
Washiriki nao wakawa na haya kusema.
Leo tumehudhuria katika kambi ya matibabu ya Baraka Dialysis iliyoko hapa Mikocheni. Nimemleta mama yangu. Mama yangu ni mgonjwa wa sukari, lakini pia ana changamoto ya matatizo ya figo. Kwa hiyo leo nimemleta hapa kwa ajili ya kupata huduma za kibingwa. Tumepokelewa vizuri na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupata huduma.
Kambi hii ya matibabu ya kibingwa ya figo imezinduliwa leo tarehe 3 Mei. Kilele chake ni tarehe 5 Mei. Kambi hii imeratibiwa na TanLink Medical Tourism Agency ya jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Baraka Dialysis Center and Polyclinic, Yashoda Hospitals Hyderabad nchini India pamoja na taasisi ya Figo Foundation ya hapa nchini. Mimi ni Daniel Mgoma.